Omba simu kwa jirani, fungua na wewe ili tuwe tunaenda pamoja. Wewe unayo kwenye karatasi. Aya, hoja yako ulianzia kifungu cha 4, sio? Ili twende vizuri. Ulianzia kifungu cha 4.
Yes, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza.
Aya, kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza, hebu tusomee.
For effective performance of oversight and advisory function stipulated under Article 63(2) of Constitution, the National Assembly may review any agreements or arrangements made by the government related to natural wealth and resources.
Umeliona neno may kabla ya neno review?
Ndiyo mwenyekiti.
Umeliona may kabla ya neno review?
Ndiyo mwenyekiti.
Umeliona?
Yes.
Sawa, sema sasa hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote hapa tupo kwa ajili ya kusaidia nchi. Na kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo katika mchango wangu jana nilivieleza kuhusiana na gharama za, kwa mfano mradi mmoja, project moja mpya ya Ngualla Songwe ambayo kuna maelezo kati ya upande mwingine na serikali kwamba wao wanasema mradi una cost shilingi dola ina cost dola milioni 339, wao wanasema 320, lakini serikali inasema 339. Difference ni dola milioni dola 119. Kwa hiyo sasa kwa vitu kama hivi ambavyo vingine pengine tungeletewa vingeondoa sintofahamu hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kureview mikataba aim ilikuwa pia ni kujua benefits ambazo tunazipata na hii mikataba ambayo serikali inaingia, hususan ya extractive industry. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma pia sheria namba 23 ya mwaka 2015 inayoeleza permanent sovereignty ambayo Watanzania wamepewa umiliki wa milele wa rasilimali, wana haki ya kujua kwa sababu wao ndio wamiliki wa milele na sisi ni wawakilishi wao. Kwa nilifikiri ni busara tungetumia ili tupate, kwa sababu sheria imetupa provision hii.
Sawa. Aya, hoja yako imeshaeleweka. Ni hivi mheshimiwa, kifungu ulichokisoma kiko vizuri kabisa na hoja yako pia iko vizuri kabisa. Yaani bunge linaweza. Ukisema bunge linaweza ni mpaka mtu kama wewe uwe umeona mahali kuna shida. Manake shughuli ya kuingia mikataba sio shughuli ya bunge. Serikali ikishaingia huko ndio bunge linaweza likiona kuna shida. Sasa ukishamaliza hicho kifungu, kinachofuata kinakuelekeza utakapotaka sasa kufanya ufuate utaratibu gani. Maana yake ni nini? Wewe kwa kuwa umeiona hiyo shida sasa ndio tumia hii sheria, sio kwa kusema hapa ndani. Unafuata ule utaratibu, alafu bunge sasa likishafika mahali kwamba sasa tunataka kujadili hapa kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii. Lakini kwenye ngazi hii hapa sio sehemu ambayo tunaweza kutumia kifungu hicho. Sijui kama nimeeleweka. Hakuna mazingira ambayo sheria hii imeweka kwamba mkataba sasa tutaletewa hapa tutaanza kupitia kifungu. Sio ambavyo bunge linafanya kazi. Bunge letu linafanya kazi kupitia kamati zinazohusika. Kwa hivyo lazima huwa umefuata ule utaratibu, lakini bunge linaweza, ndio hoja ya msingi. Kwa hiyo sio kwamba lazima lifanye, ni mpaka ikionekana kuna shida, kwa sababu la sivyo tutakuwa kila mkataba ukija tunasema lete hapa. Kwa hiyo sheria imesema bunge linaweza. Kwa hiyo hoja yako ni ya msingi na ulitaka ufafanuzi wa waziri, lakini kwa kifungu hiki wacha nikusaidie mimi kufafanua. Kwa hiyo nimeshafafanua. Kwa hiyo wewe fuata utaratibu na hoja yako hiyo hiyo nzuri, fuata utaratibu, andika yale mapungufu uliyoyaona, sisi tutaitisha ule mkataba. Alafu tutausoma, alafu tutatumia sheria hii kufanya kazi yetu ya kibunge. Nadhani hapo tumeelewana waheshimiwa wabunge.
Asante mwenyekiti.
Asante sana. Kwa muda wetu sasa, kwa muda wetu tulionao, tutaenda kuyapitia haya mafungu. Katibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 100 Wizara ya Madini, jumla ya fedha iliyotengwa ni shilingi bilioni 66 milioni 184 laki 941.
fungu linafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha 4 ukurasa wa 462 fungu 100 Wizara ya Madini, na katika kishikwambi ni ukurasa 567. Jumla ya fedha zilizotengwa ni shilingi bilioni 23 milioni 172 laki 5 50.
Fungu linaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea.